Think we can be friends. Let's hang out and get to know each other for a little while. You're on my friends list now.
Wataalamu wa teknolojia duniani, kitu kikubwa ambacho wanakitolea macho sana ni swala la AI. AI, watu walikuwa wanatamani mwanzo kufikiria AI afanye vitu vingi sana, kikafanikiwa. Siku hizi AI anafanya kila kitu ambacho wewe binadamu wa kawaida unaweza kukifanya. Kitu kikubwa ambacho AI anamisi ni swala la hisia, yaani kuwa na hisia kama binadamu. AI hawezi kukasirika, hawezi kucheka, hawezi kufurahi kwa sababu hakuna hisia ambazo zinamgusa. Sasa wataalamu hawa wa teknolojia, kitu ambacho wanakitamani sasa hivi ni kutengeneza AI ambaye atakuwa na hisia. Unakumbuka movie ya Will Smith inaitwa I, Robot, movie ya muda mrefu sana. Mule ndani kuna robot anaitwa Sony. Yule ni robot ambaye baadaye alikuja kuwa na hisia kama binadamu, akawa anatamani kujua vitu kama binadamu wa kawaida. Sasa vipi nikikwambia kwamba kampuni ya Tesla na wao wanakuja na AI robot ambaye atakuwa na hisia kama binadamu? Inawezekana ikawa ni kitu ambacho hujawahi hata kufikiria. Karibu sana katika ulimwengu wetu. Huu ni ulimwengu wa teknoloji kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutokea kwetu. Karibu sana upate habari kuhusiana na huyu AI robot kutoka Tesla. Kama ulishawahi kuangalia filamu ya I, Robot ya mwaka 2004 utakuwa unamkumbuka Sony, robot ambaye alitengenezwa na Dr. Alfred Learning. Robot alikuwa na hisia na maswali magumu kama kutaka kujua, je, anaweza kuota ndoto kama wanadamu, kubadilisha maneno ya huzuni na kuwa ya furaha na hata kujitegemea. Sasa kwenye siku ya AI, Oktoba 1, 2022, kampuni kubwa ya teknolojia ulimwenguni Tesla chini ya Elon Musk ilitambulisha kwa mara ya kwanza bidhaa yake itakayoweza kufanya kazi kama binadamu, akiipa jina la Humanoid Optimus, robot ambao wanatumia software za AI na sensor, hivyo kuweza kufanya baadhi ya vitu kama wafanyavyo wanadamu. Lakini wakati wa uzinduzi huo, Optimus hakuonyesha uwezo wake zaidi ya kutembea tu na kupungia watu mikono. Lakini Tesla wameweka wazi mwendelezo wa teknolojia ya Optimus, ambapo tunaona baadhi ya marobot kutoka kampuni hiyo wakiwa na mwonekano mwingine kabisa ulioboreshwa na kufundishwa namna ya kufanya kazi za binadamu na hata kutambua mazingira ya vitu. Kupitia software ya AI, roboti hawa wanafundishwa kujua hili ni yai, hivyo asilishike au kulikanyaga likapasuka. Wanafundishwa namna ya kupanga vitu kwenye box na hata kutembea wenyewe pasipo kuongozwa na mtu, bali kwa kutumia mfumo wa software za AI. Haijajulikana kama Tesla Bot au Optimus watakuja kuuzwa na kukaa kwenye majumba kama ilivyokuwa kwenye movie ya I, Robot, au watabaki kwenye kampuni ya Tesla kwa ajili ya kutengeneza magari na kadhalika. Tunachojua kuwa Elon Musk ni mfanyabiashara na anaweza kesho na kesho kutwa ukakuta maroboti wapo mtaani wanazunguka wakiwa wanatumwa dukani. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana muda wowote ule. Kitu ambacho amezungumza Elon ni kwamba ulimwengu wa robot utakuja kuchukua ajira nyingi sana za watu, na kitu ambacho unatakiwa kufahamu kuhusiana na Optimus ni kwamba ana betri ya kilowatt hour 2.3, lakini pia ana uwezo wa kutumia Wi-Fi. Kitu kikubwa ambacho mimi binafsi kilikuja katika akili yangu baada ya kupata hii habari, nikagundua vipi ambapo anakuja AI mwenye hisia. AI ni robot, na of course kama robot maana yake ni kwamba atakuwa na nguvu kulinganisha binadamu wa kawaida. Sasa just imagine unakutana na robot alafu ana hisia. Bahati mbaya unamjibu kitu ambacho kinamfanya yeye akasirike, inakuwaje? Hebu niambie kwa mawazo yako unafikiria nini ambacho kitatokea? Sehemu ya comment ni sehemu yako ya kujiachia, jiachie comment chochote kile ambacho unakitaka. Asante sana kwa kunisikiliza. Hakikisha tayari umesubscribe katika YouTube channel yetu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification za habari kutoka kwetu. Washikaji zetu, kuna subscribers hapo 74,000 na kitu. Tunatamani kufika 100,000, 200,000, siku moja ifikie 1,000,000, lakini 1,000,000 haiwezi kufika pasipo wewe mshikaji wangu, wewe hapo ambaye unaniangalia sasa hivi, ndiyo wewe ambaye unaniangalia kupitia simu sasa hivi, wewe ambaye upo katika TV na wewe ambaye upo katika laptop. Chukua time yako, content hii hapa, share kwa washikaji zako, waambie kuna ulimwengu wa teknolojia kwa lugha nyepesi, huku mambo ya teknolojia yanadadavuliwa ama yanatolewa habari zake kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Ukimtumia mshikaji wako akisubscribe, namba ya watu ambao wamesubscribe wataongezeka zaidi. Lakini pia ukikutana na washikaji zako ambao wamekaa wamezembea zembea, chukua simu zao, search Snashtz Swahili Tech, subscribe pale, utakuwa umetisha kinoma noma. Ukifanya hivyo, comment niambie katika content yoyote ile, ama njoo Instagram katika page ya Snashtz TZ, njoo DM pale, ama Snash Swahili, njoo DM. Sasa bwana, mimi naitwa fulani, niko sehemu fulani, tayari na shughuli zangu 10 nimewafanya wamesubscribe. Alafu video nyingine ambayo inakuja nitakupa mashavu mwanangu. Bana, till next time. Bye bye.